Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Topolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Kwanza mtambo wa mabao sasa hivi walikuwa wawili, ilikuwa sio yeye tu.
Ule wa upande wa pili nimezungumzia.
Ah, okay, wa upande wa pili. Na wakati mwingine nyumba ya jirani msimu huu naionea huruma sana. Unajua kwa sababu naionea huruma kwa sababu gani? Kuna mapigo matatu. Yaani kama uliwahi kuangalia zile movie za watoto zile Tai Chi Kibadachi, kuna mapigo matatu ukipigwa wewe tayari unakuwa hauna ulionalo. Kuna mtu mmoja anaitwa Profesa Nabi Nasri Nabi, kocha mmoja mzuri sana. Kwa nini nakwambia kocha mzuri? Aliweza kufanya rotation ya kikosi. Leo hii akitoka Mayele akiingia Mzize anaonyesha, kutoka Mudathiri akiingia yani Kibanga la Litombo anaonyesha. Kwa hiyo ni kocha ambaye alikuwa anafanya nini? Anawaamini wachezaji, na bahati nzuri akawapa watu katika nchi ya ahadi, akawafikisha katika sehemu ambao walikuwa hawajafikisha takriban miaka 88 iliyopita. Hilo ni pigo moja kubwa sana, lakini this is not the end of the world. Huu sio mwisho wa dunia. Coach are hired to be fired, anasajiliwa ili aondoke au afukuzwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna mtu mmoja anaitwa Faisal Salum Abdallah, Zanzibar Finest, mzee wa long range, angle of elevation, angle of depression. Kama umesoma mathematics, angle of elevation iko hivi, ina maana nini? Mzee wa mashuti ya marehemu Mwalimu Kashasha, Mungu amlaze mahali pema peponi. Katika utangazaji wake alikuwa anapenda kusema ile shuti ni angle of elevation au sio angle of depression. Kwa mtu ambaye hakupita sana shule hawezi akaelewa, lakini kwa mtu ambaye aliyopita shule kuna somo linaitwa mathematics na kuna topic inaitwa linear programming. Angle of elevation ni angle ambayo inatoka chini inaenda juu. Kwa hiyo nikisema angle of elevation ni mashuti ya chini kwenda juu, yani mashuti ya mbali, long range. Angle of depression ni mashuti ya chini. Kwa hiyo ni pigo moja kubwa sana kwao ambalo linaenda kutokea sasa hivi. Cha tatu, Fiston Kalala Mayele, mfungaji bora wa mashindano ya kimataifa ya shirikisho, is no longer again. Za ndani hizo nakupa, japo hawajatangaza, wanahakikisha sasa washabiki wao wanataka sasa wawape faraja, wanawapaje? Ndo wakaanzisha jambo la nani, la chama, ili tutoke kwenye nini, kwenye reli lakini is no longer again. Katika haya mapigo matatu namuonea huruma sana mtani, namwambia nyumba ya jirani msimu huu naionea huruma sana, hana analo, hakuna kitu ambacho atachovuna isipokuwa ni maji ya moto na usaa na machozi yatabubujika mpaka chini ya ardhi tutayaona, watu watalia na kusaga meno, amini nakwambia. Kwa sababu gani? Sasa hivi sisi tunasajili wachezaji, wewe wenyewe naona wanasajili line tu, kwa sababu mchezaji ambao kwa mimi kwao walionivutia ni Nixon Clement Kibabage, mchezaji mmoja mzuri sana. Ukimtoa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna namba tatu moja bora sana ambao ni Yahya Mbegu, Pascal Msindo na Nixon Clement Kibabage, wachezaji mmoja hatari sana. Lakini sasa kwenye uzia unapenyeza rupia, unaweza ukampa mtu ndo kama enzi za zamani tuliambiwa sisi tulikuwa tunapewa madini, sisi tulikuwa tunapewa kitu fulani, tulikuwa tunapewa jambo fulani, afu sisi tunawapa wazungu madini. Kwa hiyo tulikuwa hatujui thamani yake enzi hizo. Kwa hiyo naweza nikasema ni kwa Nixon Clement Kibabage ni mchezaji mzuri, sidhani kama wanaweza wakawa wakamtumia vema zaidi, kwa sababu yule sina shaka naye, lakini kama nilivyokuambia mtani ana shughuli ngumu. Kwa hiyo hizo sehemu tatu ni sehemu ambazo ngumu mno, hasa hapa kwa Fiston Kalala Mayele. Sasa hivi msimu ujao hawatotetema, watatetemeka. Yeah, na watu msimu ujao unamuonea huruma mtani, atapigwa kama Fabrice Luamba. Aha, bila shaka umemalizia vizuri sana.
Yule ambaye airport alitoroshwa
Unajua sisi Simba tupo mjini pale, mwendo kasi hapa. Ukitaka jambo lolote nenda mjini. Hata katika sisi mafundisho yetu ya dini, mtume wetu alisema ishi mjini kwa gharama yoyote. Mjini ndo kuna kila kitu.
Kwa hiyo ukija lazima uje mjini, so uende kule Mchafukoge, kule panaitwa Mchafukoge, kule Jangwani, kule maporomokoni kule. Yeah. Kwa hiyo sasa kuna mambo ya mjini na ushamba. Ushamba ndio umewasababisha wamkose huyu mchezaji, kuzubaa zubaa. Wewe unaenda airport unazubaa, unashangaa mataa terminal mbili iko hivi, wakati wewe ni klabu kubwa. Lakini sisi kwa sababu ni timu kubwa ambayo iko mjini, tukaona tupite wapi? Cross pale, cross pale, mchezaji anakuja, watu huyo, tukasepa naye. Watu wanasubiri mpaka mwisho, mpaka alfajiri, watu wamepigwa chambavu. Na jana baada ya usajili, na mtani wangu mmoja anaitwa Meida Yanga, mshabiki.
Sasa Mangungu Rwanda pale Rayon Sports akafika akaulizia, shingapi Onana? Akaambiwa dola 200,000, milioni 400 nayo. Mangungu akaingia mfukoni akaangusha dola 250, dola 250,000. Wakashuka wale watu wa Rayon. Wakati wanajitikisa, Try Again akapiga simu, shingapi imepelea hapo? Akasema imeshajaa. Akasema basi naongezea laki nyingine hapo. Wale Rayon Sports wakasema tutawapa wachezaji watatu kwa hela hiyo. Tukasema tunamtaka mmoja tu, MVP Willy Essomba Onana. Tukawaambia hao wengine wanyongeza, labda mtupe tukampe jirani yetu. Onana njoo ongee. Wow. Mchezaji lazima awe maridadi, mchezaji anang'aa. Onana, Onana, welcome. This is Simba Sports Club and this is Tanzania. Do you want to say something? Welcome.
Thank you to receive me. And I'm sorry about my English because I speak more French, so I will try. Okay. I want to say thank you to Simba management, Simba fans, to accept me. I can't talk too much, I can't say anything more. Just thank you, and I will try my best. I will give my best to make you proud of me. So I hope we will do many things together. We will win many trophies together. May God can bless us and give us energy and power to make everybody proud. So thank you.
Thank you very much, Onana. Now you can have your seat. Enjoy. This is just a small piece of Simba fans. You will see both of them in a Simba day. My brother, you will wonder. These guys, these fans are crazy in football, are crazy for their people. They love you. Go and sit.
English imo imo. Ndio raha ya kuwa na semaji mwenye nini? Mwenye shule. Kwa tunagonga na Onana tuelewane. Vizuri. Bana, mambo yasiwe mengi. Shughuli ielekee mwishoni. Sasa bana tunakwenda kuzindua zoezi la nini? La kadi, ili watu wote ambao mko hapa muone mfanano wa kadi tulizokuwa nazo, na wale ambao wako majumbani waone mfanano wa kadi tunazokwenda kutumia wana Simba kupitia benki ya NMB. Kwa hiyo tunaomba utaratibu mzuri hapo, ndugu zetu askari, na ustaarabu tuliokuwa nao wana Simba. Nyie mnaokaa hapa, mnachofanya ni kugeuza shingo tu pap, wala msinyanyuke. Na waandishi wa habari mtajipanga vizuri ili twende tukashuhudie tukio letu. Na tujipange vizuri ili kila mmoja enjoy.